Wavunaji watafurahi. Tuimbe. Wavunaji watafurahi pale watakaporudi wakiyaleta mavuno hata Yerusalemu. Furaha wataipata, furaha hata milele, furaha wataipata wakati wa mavuno. Katibu, tupatie ombi.
Baba yetu, Mungu wetu mtakatifu wetu wa mbinguni, tunazidi kukushukuru kwa sababu ya kutupatia uhai katika siku hii ya leo.
Amen.
Tupo kwenye makambi na tumekuja kwako kwa ajili ya kufundishwa na wewe.
Hallelujah.
Ni makambi yanayopatikana kwa mwaka mara moja siku 7. Lakini Yesu, tunajua unahitaji na sisi kuna kitu ambacho umekuja kwa ajili ya kutufundisha kupitia watumishi wako.
Amen.
Nasi Yesu tuko tayari, tunahitaji tukusikilize. Fungua mioyo yetu, fungua akili zetu, fungua nia yetu kwa ajili ya kusikiliza wewe. Naomba na kuamini ya kwamba utatutendea haya yote, maana mtumishi wako amekwenda kusimama sasa mbele yetu kwa ajili ya kunena kutano hili. Mtie nguvu, kampatie uwezo wa kuzungumza, lakini tia maarifa katika akili yake yasiyo ya kiduniani bali yawe ya kimbingu.
Amen.
Tunaomba na kuamini katika jina la Kristo. Amen.
Amen. Bwana wabariki sana waimbaji, mbarikiwe. Sasa wekeni nyimbo nzuri nzuri. Mimi nikipanda hapa, muda msioujua na mnaojua, nitakuwa naita. Yule anayepanga kwaya utanihurumia kwa wiki hili. Sasa ninawakaribisha katika kipindi cha masomo ya uwakili. Timekeeper, dakika 10 kabla ya kipindi changu kuisha utanigongea kengele. Dakika 10 kabla. Ni masomo ya uwakili. Karibuni kwa kipindi hiki kizuri, kipindi kinachotukumbusha kufanya mengi. Msomaji, kaa kwenye kisiti yako na maiki na Biblia uanze kusoma mafungu. Wakili ni kusimamia au kufanya au kuwakilisha au kulinda. Hapa mchungaji ametoka kutufundisha mambo ya unabii kama haya ambayo waimbaji wamefundisha hapa kupitia kwenye wimbo. Kwa kweli mchungaji, mimi nakushukuru sana. Msingi mzuri kabisa umejengwa na waimbaji nao wameongezea nguvu. Tutakimbilia mashambani, tutanyang'anywa mashamba. Atakaye ninyang'anya mimi atapata taabu sana. Ila najua wanajipanga, ila wajipange vizuri. Sasa wakili ni kusimamia au kufanya au kuwakilisha au kulinda au kupatanisha kwa niaba ya Kristo hapa duniani. Sisi tumekuwa mawakili kwa sababu Bwana ametupatia mambo ambayo tunayasimamia, lakini yote siyo ya kwetu. Na kwanza sisi hatuna chochote, maana miili yetu yenyewe hii siyo ya kwetu. Hata huu mwili wangu sio wa kwangu, mwili huu ni wa Mungu. Watoto tulionao wa Mungu. Hebu muwe mnanisaidia kumalizia Mungu huko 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 mbele. Mashamba yetu
ya Mungu,
watoto, fedha, ng'ombe ulizonazo na mifugo yote, wewe mwenyewe, akili na uwezo ulionao, ardhi na kila kitu, mpaka viongozi wakubwa wa serikali na wao ni wa Mungu. Sasa kama vyote ni vya Mungu, sisi tumepewa tu kuwa mawakili wa kusimamia kwa niaba ya Mungu.
Angekuja yeye mwenyewe, lakini akaona ni vyema atuamini, atupatie sisi tuweze kusimamia. Semeni amina. Bwana ametuamini sana. Mwambie jirani yako, Mungu ametuamini. Yaani ametuamini mpaka ametuamini. Na sifa za wakili, sifa ya kwanza ni kuaminika. Wakili wa Mungu, wakili hata wale mawakili wa kawaida, anaaminiwa na yule aliyempa kazi. Kwa hiyo ukiwa wakili lazima uaminike. Luka 16 mstari wa 10, msomaji. Kameramani, ulikuwa ndio wa kusoma, imekuwaje tena?
Luka 16
mstari wa 10, neno la Bwana linasemaje?
Mstari wa 10, neno la Mungu linasema, aliye mwaminifu katika lililo dogo sana,
ndiyo, aliye mwaminifu katika lililo dogo sana
huwa mwaminifu katika lililo kubwa pia,
huwa mwaminifu katika lililo kubwa pia.
Na aliye dhalimu katika lililo dogo huwa dhalimu katika lililo kubwa pia.
Mstari wa 11.
Mstari wa 11. Basi kama ninyi hamkuwa waaminifu katika mali ya udhalimu, ni nani atakayewapa amana ya mali ya kweli?
sawa, Endelea.
Na kama hamkuwa waaminifu katika mali ya mtu mwingine, ni nani atakayewapa iliyo yenu wenyewe?
sawa, Asante sana. Wakili sifa yake ya kwanza ni kuaminika. Nimesemaje?
Kuaminika.
Kuaminika. Mungu ametuamini, akatukabidhi ng'ombe, akatukabidhi chochote tulicho nacho, akatupa mali zote. Ni kwamba ametuamini sana, na kwa sababu ametuamini amekupa ajira, wewe ni mwajiriwa. Amekupa mashamba, wewe una mashamba. Amekupa mavuno, umevuna mpunga na wengine wamevuna mahindi, mandege. Amekupa na viazi, amekupa na kila kitu. Amekuamini sana. Semeni amina kwa kutuamini kwa Bwana. Na wengine Mungu ameenda mbali kabisa, imani yake juu yetu imekuwa kubwa, amekupa na watoto. Huyu mama aliyesema amina sana ni yupi? Punga mkono mama. Haya, mpungieni mkono huyu mama, Bwana mtie nguvu. Na mbona hujapungu na wivu kumpungia mwenzako? Amesema amina kwa kujikunja kabisa. Kuna watu wanatafuta vinyonga, wengine wanatafuta mavi ya mbwa, wengine wanakula na vinyesi hata vya paka wapate watoto hawajapata. Wewe Bwana amekuamini, amekupa na watoto, si mbaraka toka kwake.
Amina.
Asante Yesu kutuamini na kutupatia watoto. Sasa kwa sababu umeaminiwa, onyesha uaminifu na wewe kwamba umeaminika. Umeaminika. Kama umeshindwa kuaminika kwa mambo madogo madogo haya tulionayo, mambo madogo madogo. Kwanza kuna wengine hapa hamuogagi nyumbani. Mnaoga nyewe nikiwatazama hapa wote. Au niite mashemasi waende wakague waangalie. Mbona wengine naona mashingo yao mpaka yana michirizi chirizi huku ndani? Ha? Ona ambao hawaogi wote walivyoangalia chini. Kwani hata hili nalo niko na kutukana eti? Mbona anapitaga mito pale mingi sana? Kwa nini msiende kuchota maji ya kuoga? Mtu analala na mabuti kitandani. Ha? Huu si mwili Mungu ametupatia tuweze kuutunza. Buti. Mwanamke anakaa siku 4 hajaoga. Alafu Mkristo. Yaani Mungu amekuamini anakupa na mwili, alafu hata kuoga hutaki. Na wengine hapa mnapigaga mswaki. Mlikuwa mnafikiri nasimama hapa kuwafundisha nini? Nauliza, mnapiga mswaki hapo? Nikisema wote tufanye hivi, meno yawe hapa juu, tukague wote, tupige picha, tuwe tunaangalia picha yako ni unapigaga mswaki wewe? Au nije huko huko? Anaona mtu alisha kula toka mahindi hayajakauka mpaka leo hajapiga mswaki. Nipungieni mkono kwa jina la Bwana.
Kristo. Mkristo upigi mswaki mpaka daktari aandike wewe unapiga mswaki, hata wa miti, maana miti siipo tena. Miti gani? Miti sisi tulikuwa tunatumia kupiga mswaki hapa, sio? Wengine mnapakia majipu ha? Hata kama mswaki kamti sasa, lakini miswaki yenyewe shilingi 200, si 300 ha? Yaani uwe na gunia 50 za mpunga ushindwe mswaki wa 300. Unaimba kwaya hapa na wenzako wanakwaya harufu mpaka anaimba amefunika mdomo. Urudie tena. Na kesho wote mnakuja mmepiga mswaki, semeni amina. Mchungaji huyu bwana anatusema na mswaki. Wewe umeshindwa kuwa mwaminifu kwa jambo dogo. Wakili aliyechaguliwa na Mungu anatakiwa kuaminika. Haleluya, watu wa Mungu. Mbona umeshindwa kuwa mwaminifu kwa jambo dogo tu hili? Onyesha kuaminika. Watoto wako wapeleke sadaka kwa Bwana, wawe chini ya miguu ya Yesu. Sasa wanakambi, kesho tutakuwa na sadaka ya kumshukuru Mungu. Mungu ametufanyia mambo makubwa sana. Amina au hamna? Amina. Ila ninyi ni marafiki zangu nyie. Yaani Bwana aliyotutendea ni makubwa. Kesho kila mmoja jiandae. Wakuleta ng'ombe, wakuleta kuku, wakuleta njiwa, wakuleta mandege, wakuleta uchere. Yaani kesho hapa pesa, kila kitu, maana Bwana ametuamini mpaka tumepata mibaraka mikubwa. Kesho tutaleta hapa sadaka jioni jioni. Kwa asubuhi mwanze kuleta magunia na kuweka hapa na nini, waambieni hata wote. Mbwa mambwa hamna. Mtu amebeba mambwa na vitoto vinne, usivilete hapa. Ila unaweza ukaviuzia kule ukaleta hela. Ukaleta hela. Mtu ana mbwa 12 nyumbani. 12. Chakula chenye chakula hana. Mbwa 13. Vitoto vinne, paka 9, vyote vimejaa kwenye neti. Na vitoto vya paka 8 na vingine vinazaliwa kesho. Kipo chenye mimba. Ukimwangalia sasa anatembea bila yebo yebo. Hapa na vipaka 10. Si uviuze hivyo hivyo au unakula? Unakulaga paka msabato. Vyote vya kazi gani? Hasa mtu wa Mungu, umevuna mahindi juzi, umevuna mpunga, umefanya vyovyote, hujarudisha zaka ya vile ulivyo navyo. Mwaka ukiwa tajiri mkubwa wa mapesa marundo, utaweza kurudisha zaka wewe? Umeshindwa gunia 20 za mpunga, hujaleta hizo gunia 4 hapa. Wewe rafiki, ukipata magunia ukajaza kama godauni hilo kanisa, utaweza? Yaani wale waajiriwa wenzangu mlioko hapa, kama mshahara kadogo milioni 1, umeshindwa hiyo 200,000 inakutoa makamasi mpaka mdomoni, unaleta ka 20,000 kanisani ili tujue na wewe jina limwetu. Na kuuliza, kuna mwajiriwa siku hizi wa kulipa 100,000 kwa mwezi au 50,000? Hiyo 10,000 unayoleta kanisani ni kututishia sisi. Hayo hayo madogo yametushinda, makubwa tutayaweza mwaka gani? Mayai tu, mayai kadhaa yako kule nyumbani. Kesho nitaona hapa kwenye sadaka na tutarudia Alhamisi, ila kesho ndo mwanzo wa kufanya mambo makubwa. Tutaona yani mtu anavyo akitaka kuchukua hata ng'ombe mmoja apeleke kwa shukurani, shukurani kwa Mungu, anaona kamoyo mpaka nalia na machozi, na kanisani anasema sitaenda, wanasema tulete sadaka. Wewe hujawa Mkristo. Mkristo anaishi kwenye vita alivyo navyo. Makambi 2026 Luhafwe. Yesu anakuja hivi karibuni. Na akisha kuja hivi karibuni, waimbaji wameimba, tutanyang'anywa mpaka na nini? Na subira atakaye ninyang'anya atalia. Lakini nakwambia haya tu ni maneno yangu mdomoni. Wakati ukifika utakuwa unakimbia mwenyewe mashambo na waachia, na utaona matajiri mahera watakavyoyamwaga. Hivi tarehe 29 huku kwenu mwezi wa 10 mwaka jana kulikuwepo ugomvi huku?
Amani eti? Eh? Ninyi huku kulikuwa shwari?